Wametakiwa kuwa makini wanapohitaji kutumia huduma mpya ya kutumia namba ya simu ya mtandao mmoja kwa mitandao mingine ili kuondokana na usumbufu unaoweza kujitokeza. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja, kaimu naibu mkurugenzi wa maendeleo ya TEHAMA wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Nehemia Mwenisongole, amesema miongoni mwa changamoto wanazokumbana nazo watumiaji wa huduma hiyo ni kupoteza fedha zilizopo katika akaunti zao za simu.
Taka kuhama, maana yake kwamba kama ulikuwa unatumia kwa huduma fulani ya akaunti za fedha, itabidi utaziacha zile na utaenda kutumia zile zilizoko kwa mtumiaji mpya. Unaona, kwa hiyo tunashauri kwamba wakati huo sasa, kama unataka kuhama, ni vizuri pia zile fedha zako zote ambazo ziko kwenye akaunti yako ya miamala ya fedha mtandaoni uzitoe kabisa, kwa maana kwamba ukienda kule utatumia akaunti nyingine kabisa tofauti, kutegemea na mtoa huduma yule anayekupa kwa wakati huo. Lakini pia unaweza ukaacha kiasi kidogo tu ambacho hapo unaona kama hutaweza kutoa, basi unaruhusiwa pia kuhama. Lakini pia kwenye muda wa maongezi, kwa sababu pia zile vocha utakazotumia zinakuwa ni tofauti, ule muda pia hutaweza kuhama nao. Kwa hiyo ni vizuri pia muda wa maongezi kabla hujahama ukautumia wote, au ukabakiza kwenye kile kiwango kidogo ambacho kabisa unaona kwamba hiki naweza nikahama na haina shida, au la huwezi kukitumia, yaani kiasi cha chini kabisa.
Naibu mkurugenzi wa masuala ya watumiaji wa huduma na bidhaa za TEHAMA TCRA Tadao Ringo amesema huduma hiyo imeanzishwa kwa lengo la kutumia namba moja kwa mitandao yote ya simu kama utambulisho wa mtumiaji. Huduma hiyo ilizinduliwa mwezi Machi mwaka huu na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Kutoka visiwani Zanzibar.